Hivi ndivyo namna ambavyo hali ipo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni siku moja kabla ya siku yenyewe kuielekea Simba Day. Ukiona hapa nje, hapa ni nje ya uwanja kama namna ambavyo unaweza kutazama mtazamaji wa Mtanange TV, hali ya uwanja namna ilivyo. Tayari mabango ya Simba Day yametaradadi kwa kiasi kikubwa, panavutia kweli kweli. Hii ni kuelekea siku yenyewe ambayo tunajua ya kwamba uwanja ni full house kwa sababu tayari Simba wameshasema sold out imeweza kufanyika. Hali ya uwanja iko namna hivi kama unavyoweza kutazama, pametulia kabisa, utulivu ni wa kuzingatiwa. Lakini pia unaona baadhi ya watu wanaingia kwa sababu pia kuna watu inabidi wafanye maandalizi kuelekea siku muhimu ya hapo kesho. Kunakuwa kuna wasanii ambao wanafanya hivyo, lakini pia timu ya Simba pamoja na Gor Mahia watashiriki hapa pia kufanya mazoezi. Kama unavyotazama mambo ndo yalivyo hivyo. Simba Day imeitawala kila kona, imetaradadi kila kona. Huko ni uwanja wa Uhuru, karibu na uwanja wa Uhuru, lakini na penyewe pia tayari mabango yako hapo kwa ajili ya kuielekea siku yenyewe ya Simba Day ambayo inatarajiwa kufanyika hapo kesho siku ya Jumatano. Na sisi mtazamaji, sisi Mtanange TV tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakusogezea vyote ambavyo vinaweza kujitokeza. Huu ni upande wa pili kama namna ambavyo unatazama, lakini na penyewe pia tayari mabango ya Simba Day yamewekwa tayari. Kila kitu kiko vizuri, kila kitu kiko sawa kuielekea siku yenyewe muhimu ya Simba Day. Mtazamaji wa Mtanange TV, tujuze kwa upande wako wewe. Unatarajia kushuhudia nini hasa kikubwa siku ya kesho ambako hapa panapikika vizuri kuelekea Simba Day yenyewe? Nini hasa unatamani kukishuhudia? Je, ni wachezaji, performance za wasanii ama ni nini hasa unatamani kukishuhudia? Hali ya uwanja ndivyo namna ilivyo hapa Benjamin Mkapa muda huu kama namna ambavyo unaweza kutazama.